Ya kutoka mazoezini ambapo unaweza ukakuta kabisa wakati mwingine huwa unaona mpigaji wa kona akienda kupiga ananyanyua mkono. Watu wengine huwa wanafikiri labda ni kuonesha kwamba nipo tayari tu, lakini wakati mwingine ni sign ambayo anakuonesheni kwamba nikinyanyua mkono hivi kuna sehemu ambayo nauleta, labda nauleta katikati ya mgombania hapo hapo kwenye ile eneo. Lakini wakati mwingine kuna mpigaji ambaye akinyosha mkono ni ishara ya kwamba nauvuta nje kidogo ya 18, mwingine nauvusha upande wa pili na vitu vingine vya namna. Lakini kila nikitazama timu zetu sioni hicho kitu kama kinafanyika kwa ufanisi huo. Sijui ni wapi ambapo tunakwama, kwa sababu wakati naangalia pia mechi za Simba za hivi karibuni ni set piece chache sana ambazo wamefunga nazo, labda wanategemea ahwa na vitu vingine kama hivyo.
Na kwanza mimi nikwambie kitu, unaona mechi ya Yanga na Azam hapa kuna vitu vinanichekesha na kunishangaza. Yanga alipata kona nyingi, almost zaidi ya kona 7 kwenye ile mechi. Azam walikuwa hawajapata kona bado wakati huo. Mashabiki wa Yanga wakawa wanacheka Azam kwamba tumewakamata tunapata kona 7, nyinyi hamna hata kona moja. Maana yake hamjafanya attempt hata moja on target. Imekwenda Yanga nafikiri alipata kona ya 8, Azam kwenye mchezo mpaka unaisha Azam alipata kona moja if I'm not mistaken. Lakini cha kushangaza, Yanga wakati wanajivunia kupata kona nyingi, hakuna hata kona moja kwenye ule mchezo uliozaa goli. Na mtu wasije, mimi najua wanajifichia kwenye kivuli cha kusema bwana mnabidi mwasifie na wanaozuia walitukaba. Hapana, timu hizi bwana kwenye set pieces zina matatizo. Imagine Yanga alipata kona zaidi ya 7 kwenye mechi dhidi ya Azam, si ndio? Hakupata hata goli moja. Azam alipata set piece ikazaa goli. Sio unaweza kuona tofauti. Yaani Azam alipata set piece, hajapata kona nyingi, kapata kona moja nafikiri. Lakini kwenye ule mchezo alipata set piece ya karibu na goli moja, ndio ambao Lusajo Mwaikenda aliequalize. Na mimi nataka kwenda mbali, issue sio tu anayepiga kona ni nani, hata wanaomalizia ni kina nani. Kwa sababu mimi naamini hizi timu zinafanyia mazoezi mipira ya kona, lakini bado kwenye kuishambulia mipira ya kona wachezaji wengi hawajawa wazuri. Nitakupa mfano. Inastaajabisha sana wakati wa kona inapigwa, wachezaji wame stand still, wamesimama wima kwenye boksi, alafu anasubiri mpigaji akipiga unganishe. Kwenye heading techniques tunasema kwenye kona hauwezi kuupiga mpira na ukawa powerful kama unausubiri uliposimama mpira uje upige pale pale. Tunasema ili upige kichwa chenye nguvu lazima ufanye movement, na kama unaona kwenye mataifa yaliyoendelea inapotokea set piece ya kona, wachezaji huwa wanaweza kuona wanatokea katikati ya nje ya box pale karibu tu wamesimama nje ya D. Anayepiga kona anapiga ndani ya box. Hawa watu movement wanazofanya kuja kushambulia mpira, akikutana nao akaujaza kichwa, mpira unakuwa na nguvu. Sasa kwenye mechi unaangalia wachezaji muhimu. Kwa mfano Yanga, unaona watu wenye vimo vya kupiga mipira ya kichwa, unaona Bacca, Mwamnyeto kwa mfano. Unamuona akiwepo Khalid Aucho, kimo chake kinamruhusu.
Dube.
Dube pia
Prince Dube unamuona kimo chake kinamruhusu. Lakini wakati kona inapigwa, hawa wachezaji wanaenda kukabwa. Ukitaka kuona sisi ni wadhoofu kwenye taifa letu kwenye mipira iliyokufa, hakuna wachezaji ambao wanajijua sisi hatupigi vichwa, lakini tunatakiwa kuwasetia hawa wapiga vichwa mazingira wapige kichwa. Kwa mfano ukienda kwenye timu ambazo huwa zinajijua zina mabeki au wachezaji wenye vimo virefu ambao wanaweza kuhead vizuri wakapiga kichwa, kinachofanyika wanakuwa na wachezaji wawili mpaka watatu. Kazi yao hawa ni kuingia kwenye box, kufanya movement, kuwa distract tu walinzi wa timu pinzani wasije wakawa overcome hawa wachezaji wao wanaokuja kushambulia mipira ya kichwa.
kuobstruct tu.
Kwa hiyo mipira ya kichwa inapigwa, mnashangaa, mbona kwenye kundi la watu lakini yule kapiga kichwa yuko free. Sio kwamba yuko free ilitokea mabeki wamemsahau, hapana, lakini watu walienda wakawa distract wengine ili wao wapate nafasi ya kucheza mpira wa kichwa. Na nitakukumbusha mfano mzuri, nafikiri misimu miwili imepita, Liverpool walikuwa wako kwenye hali ngumu ya kuitafuta top 4. Kuna siku Alisson Becker alitoka akaenda kupiga kichwa akafunga.
Akafunga
Lakini haikuwa rahisi, ni kwa sababu wachezaji walijua goalkeeper kuja kupiga kichwa kushambulia kona, it's not normal. Huyu kaja na intention ya kuattack mpira. Kwa walichofanya wao wakatengeneza setup ya kumkinga goalkeeper.
ya kumprotect.
Kwa mpira unapigwa, goalkeeper ka-attack near post, kapiga kichwa, ka flip, mpira umeingia. Kwa wenzetu set pieces haziji kwa bahati mbaya wakafunga. Wenzetu wana maandalizi. Na mimi sishangai hapa sisi unaona hata mechi Simba anacheza.
Yaani unashangaa wamepiga kona nyingi Simba, goli hakuna. Yanga anacheza mechi nyingi, kona nyingi, goli hakuna. Sasa unajiuliza miaka yote hii inakwenda, hawa watu hizi set pieces watanufaika nazo lini?
Na nimeanzisha huu mjadala kwa sababu mimi nimekuwa shuhuda wa hususan huku hatua sijui za semi final, hatua za final, hatua za kuvuka kutoka makundi kwenda kwenye michuano hii mikubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kila detail ni muhimu kuweza kuitumia. Kila detail ni muhimu kuweza kuitumia. Sasa mimi nilikuwa najaribu tu kutazama msimu huu faulo ngapi ambazo zimefungwa kwenye ligi kwa ujumla, hazifiki 25 kwenye kumbukumbu zangu, kwenye mechi mimi nilizotazama hazifiki 25, hazifiki. Na ukitaka kuona kwamba yani watu, unajua unaweza kutumia details za magoli tukasema mbona ni mengi sana, lakini nenda katazame mipira mingapi ambayo inapigwa kwenye edge ya box. Karibu kila mechi ya ligi ya bara ina walau mipira 4 mpaka 5 inayopigwa kwenye mita zisizozidi 30. Lakini katika kila mechi yani kuna asilimia 0.0 na ndio uje vidoti ya kufunga hiyo mipira ambayo inatokana na set piece. Mashaka yangu nina wasiwasi na kama kweli tunafanyia kazi hizo mambo kwenye mazoezi, kwa sababu nimeona si makipa wanao save, ni mipira inayoenda nje. Yaani wangekuwa wana save makipa, ningeweza kusema kwamba technique tupo vizuri kwenye upigaji, lakini makipa ndo wamekuwa imara. Lakini ukiona mipira mingi inakwenda nje, maana kuna changamoto kwa wapigaji. Eneo la pili, amezungumza vizuri sana Chisano, eneo la kona. Kuna technique za kufunga kwenye kona. Kuna mpira ambao unaona kabisa huu umepasiwa. Mimi labda naukata ule mpira urudi ndani kwa sababu kuna mtu ambaye yupo nje ya box, anaweza kuunganisha kwa mguu ama anaweza kausogeza kwenye eneo ambalo ataseti mtu mwingine kuweza kufunga. Hiyo huwezi kuja kuiona. Sisi kwetu kona ni gombania goli na wala sio mpira ambao ni pasi kama pasi nyingine. Kuna ule mpira ambao unatolewa nje kidogo, ndio hiyo ambayo unazungumzia setting ya mtu labda akutane nao screen ule mpira ukae kwenye eneo sahihi. Lakini ya pili, aina za kugonga kichwa zenyewe. Kuna watu wengi naona wananodi kichwa, yaani mtu unaenda unagongea hapa kwenye paji la uso kila sehemu. Lakini amezungumza Chisano, unatakiwa kutoka kwenye lile eneo lako. Mfano mpira unaotoka upande wa kushoto, wewe unatokea upande wa kulia, unategemea yule mtu mrefu atakimbia kwenda kuitafuta nia posti ili aende au kaugonge mpira ule kwa kutumia eneo hili la pembe ya kichwa, akaupalaze mpira ule, utaweza kuzunguka na kwenda golini. Lakini hilo huwezi ukaliona. Kila mtu amesimama pale, mpira uje nilipo, hauwezi kusubiri
Nilijifunza kitu kwenye timu ya taifa ya England kwenye wenzetu bwana, nilikuwa naona Harry Maguire, nilikuwa namuona John Stones, Harry Kane, hawa watu watatu.
na Harry Kane.
Kila kona inapoenda kupigwa, cha kwanza kuna watu wanawakinga ili wapate hiyo nafasi ya kupiga kichwa. Cha pili, walikuwa wana uniformity. Yaani sio kila kona inapokuja wewe utakuja utaenda kushambulia unapopataka. Kuna namna ambavyo Harry Kane lazima kila kona ataenda kukaa mbele ya goalkeeper, anamkinga. Harry Maguire anakaa kwenye near post. John Stones anakaa far post. Hawa watu wanajua mpira utakaopigwa ni lazima Kieran Trippier ataupiga mpira uangukie kwenye near post au uje kwenye far post. Kama ameupalaza ameukosea kwenye near post, utarudi huku nyuma kwenye far post, mtu anaukandamiza. Sasa isivyo bahati, sisi kwetu naamini, nikiwatazama mabeki wengi hata wachezaji wengine wanapoingia kwenye kushambulia kona na free kicks wanaenda hawana uniformity. Yaani kwenye kona ya kwanza kama labda ulimuona beki wa Simba kama Abdulrazak Hamza au Mwamnyeto wa Yanga yuko near post, kona ya pili unaweza kumkuta yuko katikati, kona inayofuata unamuona yuko far post. Yaani hawana uniformity. Lakini wenzetu nilikuwa naona kabla kona haijapigwa wako nje ya boksi na wamejipanga mstari mmoja, kama hawaendi kwa attack vile.
Na ndo kama ile dhidi ya Tunisia walivyofunga yale magoli yao. Maguire ndo anamsetia Kane ule mpira, lakini pia kwenye kundi lao walikuwa na Ubelgiji kama nakumbuka vizuri, walipata magoli ya namna hiyo. Hata kwenye mechi ile dhidi ya Colombia kuna mipira miwili ambayo Harry Kane alihit nguzo na mwingine ambao ulipiga ukaenda ukaangukia kwenye nyavu ya juu. Mipira yote ile kulikuwa na setting kama sio ya Maguire basi ya John Stones. Yaani mpira anapiga Kieran Trippier kona, ikifika tu pale wa kwanza kunod Kama sio John Stones basi ni Harry Maguire, alafu Harry Kane ndo anakuwa mtu wa mwisho, kwa sababu sijui kama mwalimu aliona na shabaha zaidi kuliko wengine, sina.
Na mkishakuwa hatari kwenye kona bro, na kuhakikishia na kwenye free kicks mtakuwa mnapata penalti nyingi, kwa sababu lazima timu mtakayocheza nazo wakisha notice wachezaji wenu hatari kwenye kona, kwenye free kicks watakuwa wanawakumbatia sana. Kama wachezaji wenu watakuwa wanaanguka, refa lazima anaweka.
Ndo ile ya Carlos.
Hiyo mechi aliyotolea reference ya Colombia, Harry Kane alipata penalti kupitia mpira wa kona, alimkumbatia kaenda naye chini, lakini kwa sababu alishajua hawa England ni unstoppable kwenye kona, tunafanyaje?
Carlos Sanchez alimkumbatia.
Lazima tucheze na wachezaji wao wanaoshambulia. Kwa hiyo
Ah, kumbe nimekumbuka, ndo maana na Madrid walihangaika kwa Arsenal.
kwa mfano Arsenal, unaona Arsenal wamemtoa kocha Manchester City kwa ajili ya set pieces.
Yes.
Arteta ameamua kaenda naye Arsenal na anafanya naye mazoezi hayo tu, yani kwenye set pieces yuko specialist ambaye anawatengeneza wachezaji kushambulia. Kwa mfano wewe sio mshabiki Arsenal unaifuatilia, ifuatilia Arsenal, utaona katika kila kona inavyoenda kupigwa kuna mchezaji kamkaba goalkeeper kama so Gabriel kwa kina Saliba, lazima kuna mtu atakaa na goalkeeper asiuone mpira, na kuna mchezaji atakaa kwenye near post. Na wewe jiulize, hivi Arsenal inawezekanaje mchezaji kama Declan Rice alivyokuwa mrefu anaacha kupiga kichwa anaenda kupiga kona? Ile ni game plan maalum, watu wamejiandaa mazoezini kwamba tuna mchezaji huyu tutamtumia vipi katika mipira iliyokufa. Na ndio maana mimi sikushangaa kuona wenzetu wanaenda mbali kuajiri makocha maalum kwa ajili ya mipira ya kutenga, ni kwa sababu alijua ile ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kutumika kuzalisha magoli.
Pesa ipo kutoka kwa Mshua Gift, dakika 5 pekee zimesalia, twende tukatoe washindi.
Aha, dakika 5 pekee zime.